Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya akhi, kasura fi masajidina anna an-nasa idha dakhalu al-masjida wa wajadu an-nasa qad sallu al-jamaa wansarafu min as-salati la yusalluna jama'atan ukhra. فإذا سألت بعضهم عن ذلك قال إن الجماعة الثانية لا تنعقد ولا تصح الصلاة بها، أفصحيح هذا؟ Ndugu yangu, kumekuwa kwingi katika misikiti yetu kwamba hakika watu pindi wanapoingia misikitini wanawakuta watu wamekwisha kuswali jamaa na wameondoka katika swala, hawaswali jamaa nyingine. Pindi nilipoiuliza baadhi yao kuhusu hilo, ikasema kwamba hakika jamaa ya pili haifungamani wala haiswi swala kwa jamaa hiyo. Hivi madai haya ni sahihi?
Aljawab, subhanallah, mata alulamau wa dhahaba alilmu wastahwadha ala nnasi aljahlu وقد ثبت قول رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم لا وقد قال الله وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Jawabu ni kwamba kustaajabiwa ni huku, wamekufa wanawazuoni na imeondoka ilmu na umeshinda juu ya watu ujinga, na limethibiti neno la Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na kwa nini isiwe hivyo? Na hali hakika amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake, bali hayakuwa hayo anayoyatamka ila ni wahai uliojuzwa. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama an hadha zaman inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama'i hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adhallu, rawahu al-Bukhari. Amesema Mtume Mwenyezi Mungu arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe kuhusu zama hizi, kwamba hakika Mwenyezi Mungu haichukui ilmu kwa kuiondosha kwa haraka, lakini anaichukua ilmu, kwamba hakika Mwenyezi Mungu haichukui ilmu kwa kuiondosha kwa haraka, anayoiondosha kwa waja, lakini anaichukua ilmu kwa kuwaua wanawazuoni mpaka akitombakisha mwana wa chuoni yoyote. Watafanya watu viongozi wajinga na wataulizwa masala mbalimbali, watatoa fatwa pasina ilmu. Basi kwa hivyo watapotea na watawapoteza watu. Ameipokea hadithi hii al-Imamu al-Bukhari. Allahumma inna na'udhu bika min al-jahli wadh-dhalali wal-idhlali. Ee Mola wangu haki, haika sisi tunataka hifadha kwako na ujinga na kupotea na kuwapoteza watu. Ya akhi, zamanuna hadha zamanu ljahli wadhalali walidhlali, fala tasma'u kulla ma qila wala tattabi'u kulla ma fu'il tanabbah. Ewe ndugu yangu, zama zetu hizi ni zama za ujinga na kupotea na kuwapoteza watu. Basi kwa hivyo usisikilize kila linalosemwa wala usifate kila linalotendwa. Zinduka ya akhi, innal jama'ata fi salati almaktubati sha'anuha fakhimun Walilulamau aqwalun fi hukmiha, qala ba'dhuhum innaha faradhu ainin likulli musallin wa ba'dhuhum faradhu kifayatin wa ba'dhuhum sunnatun muakkadatun wa ba'dhuhum qala hiya shartun lisihhati salati almaktubati, ay la tasihhu salatu illa biha, liahaditha kathiratin mukhtalifatin jaat anil jamaat minha. Ewe ndugu yangu, kwamba hakika jamaa katika swala yenye kufaradhishwa jambo lake ni kubwa mno, na wanawazuoni kauli nyingi katika hukumu ya hiyo jamaa. Imesema baadhi yao kwamba hakika hiyo jamaa ni faradhu aini kwa kila mwenye kuswali, na baadhi nyingine imesema kwamba hakika hiyo jamaa ni faradhu kifaya, na baadhi nyingine imesema kwamba hakika hiyo jamaa ni sunnatun muakkadatun, na baadhi nyingine imesema hiyo jamaa ni sharti ya kusihi swala yenye kufaradhishwa, maana haisihi swala ila kwa jamaa, kwa hadithi nyingi mbalimbali zilizokuja kuhusu jamaa. Katika hadithi hizo qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, laqad hamamtu an amura bis-salati fatuqama thumma amura rajulan fayusalli bin-nas thumma antalika ma'i birijalin ma'ahum huzamu min hatabin ila qaumin la yashhaduna as-salata fa uhriqa alayhim buyutahum bin-nar, rawahu ash-shaykhan. Na katika hadithi hizo amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, hakika nilikusudia kuiamrisha swala ikimiwe, kisha nimuamrishe mtu awaswalishe watu, kisha niondoke mimi mwenyewe pamoja na watu wengine, yapo pamoja nao matita ya kuni, kwenda kwa jamaa ambao hawaihudhurii swala ya jamaa, ili nipate kuchoma juu yao majumba yao kwa moto. Ameipokea hadithi hii al-Imamu Sheikhan. Wa minha ma min thalathatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fihim aljama'atu illa istahwadha alayhim ash-shaytan fa'alayka biljama'ati fa innama ya'kulu adh-dhi'bu min al-ghanami al-qasiyah, rawahu Abu Daud wan-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban wal-Hakim. Na katika hadithi hizo hapana watu watatu katika kijiji au maporini haisimamishwi juu yao jamaa ila hushinda juu yao sheitani. Basi kwa hivyo jilazimishe na jamaa, hakika si mengineo anamla mbwa mwitu katika mbuzi mwenye kujitenga na kundi. Ameipokea hadithi hii Abu Daud na An-Nasai na akaisahihisha Ibn Hibbana na Hakim. Wa minha salatul jamaati afdalu min salatil fadhi bi 27 darajatan, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na katika hadithi hizo swala ya jamaa ni bora zaidi kuliko swala ya mwenye kuswali pweke kwa daraja 27. Ameipokea hadithi hii al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Qala fi ar-Rawda al-asahu annaha faradhu kifayatin wathani sunnatun muakkadatun wathalithu faradhu ainin. Intaha. Amesema katika Ar-Rawda wajhi, amesema katika Ar-Rawda wajhi uliokuwa sahihi kwamba hakika hiyo jamaa ni faradhi kifaya, na wajhi wa pili amesema kwamba hakika hiyo jamaa ni sunnatun muakkadatun, na wajhi wa tatu amesema kwamba hakika hiyo jamaa ni faradhi aini. Yamekoma maneno ya Ar-Rawda. Ai La budda likulli musallin min aljamaati hadhihi alahadithu kulluha tad'u ila aljamaati min duni tafsilin min aljamaati alula wathaniyati wathalithati wa hakadha, bal atlaqatha fa'ammat al-lafdhatu ala al-ula wathaniyati wathalithati ila ma ghairi dhalika. Maana hapana budi kwa kila mwenye kuswali kuswali kwa jamaa. Hadisi zote hizi zinalingania juu ya jamaa pasina kupambanua katika jamaa ya kwanza wala jamaa ya pili wala jamaa ya tatu na kama hivyo, bali hadisi hizo zimeitaliki jamaa. Basi kwa hivyo likaenea tamko la jamaa juu ya ile jamaa ya kwanza na jamaa ya pili na jamaa ya tatu mpaka hesabu ya zisizokuwa hizo. وقد ذكر الإمام البخاري حديثا في صحيحه معلقا، وقال ابن حجر العسقلاني في فتح الباري، ووصله أبو يعلى في مسنده من طريق الجعد أبي عثمان قال: مر بنا أنس بن مالك في مسجد بني ثعلبة يدل على جواز الجماعة الثانية في المسجد الواحد. قال: كان الأسود إذا فاتته الجماعة ذهب إلى مسجد آخر، وجاء أنس إلى مسجد قد صلي فيه فأذن وأقام وصلى جماعة. Ametaja Imam Bukhari hadithi katika sahihi yake, hadithi ambayo ni muallak, na amesema Imamu Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari kwamba hakika hiyo hadithi ambayo ameitaja Imam Bukhari katika hiyo sahihi yake, hiyo hadithi ambayo kwamba amesema ni muallak, ameiunga Abu Ya'la katika musnadi wake katika njia ya Jaadi Abi Uthmana, amesema alitupitia sisi Anas ibn Malik katika msikiti wa Banu Tha'lab. Hiyo hadithi ambayo kwamba ameitaja Imam Bukhari katika sahihi yake, hiyo hadithi ambayo kwamba amesema ni muallak, inajulisha juu ya kujuzu jamaa ya pili katika msikiti mmoja. Amesema Imam Bukhari katika hiyo hadithi yake ambayo ameitaja katika sahihi yake, hiyo hadithi ambayo kwamba ni muallak, amesema alikuwa Aswad itakapomfutuye jamaa anakwenda kwenye msikiti mwengine kutafuta jamaa, na alikuja Anas katika msikiti ambao hakika umekwisha swaliwa jamaa, na akaadhini na akakimu na akaswali jamaa nyingine. Ya akhi, hadha Anas ibn Malik sahabiyun jalilun salla jama'atan ukhra fi almasjid alladhi sulliya fihi jama'atun, ولو كانت الجماعة الثانية في المسجد الواحد لا تنعقد لما صلى في ذلك المسجد جماعة أخرى. Ewe ndugu yangu, huyu ni Anas ibn Malik, sahaba mkubwa mtukufu, ameswali jamaa nyingine katika msikiti ambao hakika umekwisha swaliwa jamaa. Lau ingelikuwa jamaa ya pili katika msikiti mmoja haifungamani, asingeswali Anas ibn Malik katika msikiti huo jamaa nyingine. Wallahu a'lam, wa billahi tawfiq, wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخي، فهمنا أن الجماعة مشروعة في الصلوات المكتوبة، وأنها فرض كفاية في مقيم البلد، ولا مانع للجماعة الثانية في نفس المسجد بحسب الدليل. ماذا يقول العلماء عن الجماعة الثانية في نفس المسجد؟ Ewe ndugu yangu, tumefahamu kwamba jamaa ni yenye kutakiwa katika swala zenye kufaradhishwa, na kwamba hiyo jamaa ni faradhu kifaya kwa wakazi wa mji, na wala hapana chenye kuzuia kwa jamaa ya pili katika nafsi ya msikiti huo. Kwa hivyo tueleze nini wanasema wanazuoni kuhusu jamaa ya pili katika msikiti huo?
Aljawab, ya akhi i'lam anna lilulamai aqwalan mukhtalifatan anil jamaati thaniyati fi nafsi almasjidi ba'da aljamaati alula lima ra'aw min jitihadatihim wa nadharihim fil umuri. Ndugu yangu, jua kwamba wana wanazuoni kauli nyingi mbalimbali kuhusu jamaa pili katika nafsi ya msikiti baada ya jamaa kwanza, kwa walioliona kutokana na jitihada zao na kutizama kwao katika mambo. Raa ba'dhuhum annaha makruhatun idha uqimat fi masjidin qad sulliya fihi aljamaat bighairi idhni alimami wa kana lilmasjidi imamu ratib walmasjidu ghairu matluqin lialla yadua dhalika ila aladawati walifsadi fi alqulubi. Ay idha kana almasjidu laysa lahu imamu ratib au huwa matruqun fala karahata fi iqamati aljamaati athaniyati fihi ba'da aljamaati alula. Nimeona baadhi yao kwamba hiyo jamaa pili ni makuruhu itakaposimamishwa katika msikiti ambao umekwisha swaliwa ndani yake jamaa pasi na idhini ya imamu, na ukawa una msikiti imamu mwenye kupangwa, na hali ya kuwa msikiti sio wenye kupitwa njia, ili lisipeleke hilo kwenye uadui na uharibifu katika nyoyo. Maana utakapokuwa msikiti hauna msikiti huo imamu mwenye kupangwa au huo ni wenye kupitwa njia, hapana umakuruhu wowote katika kusimamisha jamaa pili ndani yake baada ya jamaa kwanza. Qala fil majmui amma idha lam yakun lahu imamu ratib fala karahata fil jamaati thaniyati wathalithati wa akthara bil ijma'i wa amma idha kana lahu imamu ratib wa laysa almasjidu matruqan famadhhabuna karahatu aljamaati thaniyati bighairi idhnihi intaha. Amesema katika kitabu kinachoitwa Majmui, ama ukitokuwa una msikiti huo imamu mwenye kupangwa, hapana umakuruhu katika jamaa ya pili na ya tatu na zaidi kwa jimai ya wanazuoni. Ama utakapokuwa una msikiti huo imamu mwenye kupangwa na haukuwa msikiti ni wenye kupitwa njia, basi madhehebu yetu yanasema hapana umakuruhu, ni makuruhu jamaa pili ndani ya ni makuruhu jamaa pili pasi na idhni imamu. Yamekuwa maneno isomi Majmui. Ai hadha alba'd qala biqara'ati aljamaati athaniyati fi masjidi lahu imamu ratib bi'illati aladawati walifsadi fi alqulubi min annas fa idha tafa ma ra'awhu wa huwa aladawatu walifsadi fi alqulubi kama fi masajidina alyawm intafat alqaraha lianna alhukma yaduru ma'a alillati wala siyama ma qiyami aladillati sarihati liljamaati thaniya. Maana baadhi hii imesema kwa umakuruhu wa jamaa pili katika Kwa makuruhu wa jamaa pili katika msikiti ambao una msikiti huo imamu mwenye kupangwa, kwa sababu ya uadui na uharibifu katika nyoyo za watu. Litakapokosekana lile ambao amelichunga, nayo ni uadui na uharibifu katika nyoyo, kama ilivyokuwa katika misikiti yetu hivi leo, umekosekana umakuruhu, kwamba hukumu inazunguka pamoja na ila, na haswa haswa pamoja na kusimama dalili zilizokuwa wazi kwa jamaa ya pili. Qala Ibn Qudama fil Mughni baada an qala wala yukrahu i'adatu aljamaa fi almasjid, maanahu annahu idha salla imamu alhayy wa yahdhuru jama'atun ukhra ustuhibba lahum an yusallu jama'atan. Amesema Ibn Qudama katika kitabu kinachoitwa Mughni, baada ya kusema si makuruhu kuirudisha jamaa katika msikiti, maana yake kwa kwamba mambo yalivyo, atakaposwali imamu wa mtaa na kikahudhuria kikundi kingine, imesuniwa kwa wao kuswali jamaa. Wala na umumu kaulihi sallallahu alaihi wasallam, salatul masjidi tafdhulu ala salatul fadhi bi 25 daraja wa fi riwayatin bi 27 daraja. Warawa Abu Sa'id qala jaa rajulun wa qad salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ayyukum yatajiru ala hadha fayusalli ma'ahu faqama rajulun fasalla ma'ahu. Qala Tirmidhi hadha hadithu hasanun wa rawahu Athram wa Abu Dauda faqala ala rajulun yatasaddaq ala hadha fayusalli ma'ahu. Na tula sisi kuenea neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ya jamaa inaizidi swala mwenye kuswali mpweke kwa daraja 25, na katika mapokezi mengine kwa daraja 27. Na amepokea Abu Said amesema amekuja mtu mmoja na amekwisha swali Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hivi hapana katika nyinyi atakayetoa sadaka hivi hapana katika nyinyi atakayefanya biashara juu ya huyu akaswali pamoja naye. Akasimama mtu mmoja akaswali pamoja naye. Amesema Tirmidhi hadithi hii ni hasan, na ameipokea Athram na Abu Dauda. Amesema hivi hapana mtu yoyote atakayetoa sadaka juu ya huyu akaswali pamoja naye. Fi hadha alhadithi faidatani, alula istihbabu iqamati aljamaati athaniya. Fi hadha alhadithi warawa al-Athram biisnadihi an Abi Umamata an nabii sallallahu alaihi wasallam mislahu wa zada qala falamma salla qala wa hadhani jama'atun wal annahu qadiru ala aljama'ati fastuhibba lahu fi'luha kama law kana almasjidu fi mamari nasi intaha. Amepokea Athram kwa isnadi yake kutoka kwa Abi Umamata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wake, na amezidisha amesema zamani waliposwali wawili wale, amesema na hawa wawili ni jamaa, kwa kwamba yeye ni mwenye kuweza juu ya kuswali jamaa, ikasuniwa kwake yeye kuifanya kama ambavyo lau ungekuwa msikiti upo katika mapitio ya watu. Yamekuwa maneno ya Ibn Qudama. Fahadhihi adillatu tadullu ala mashru'iyyati aljamaati athaniya bal ala istihbabiha. Qala Hasan bin Ali Saqaf fi sahihi sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam baada sardi hadithi ala rajulun yatasaddaqu ala hadha fayusalli mahu qultu fi hadha alhadithi faidatan alula istihbabu iqamati aljamaati athaniya ba'da alula liman fatatuhu wathaniyatu jawazu salati almutanaffil khalfa almuftarid intaha. Hadithi hii inajulisha juu ya kutakiwa jamaa pili, bali juu ya kusuniwa kwake. Na amesema Hasan bin Ali Saqaf fi sahihi sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam baada ya kuileta hadithi hivi, hapana mtu yoyote atakayetoa sadaka juu ya huyu akaswali pamoja naye. Nasema katika hadithi hii kuna faida mbili. Ya kwanza ni kusuniwa kujuzu, ni kusuniwa kuswali jamaa pili baada ya jamaa kwanza kwa wale ambao imewafutu. Na faida ya pili ni kujuzu kuswali ya mwenye kuswali sunna nyuma ya mwenye kuswali faradhi.
Yamekuwa maneno ya Hasan bin Ali Saqaf fi sahihi sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam. Ya akhi, ittadaha al-amru anna al-jama'ata athaniya la raiba fiha liulil albab. E ndugu yangu, limekuwa wazi jambo kwamba jamaa ya pili katika nafsi ya msikiti hapana shaka ndani yake kwa wenye akili safi.
Nashkurukum ala husni istimaikum wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Sasa wapata kiburudisho.